Kwa hiyo staili utakazompigisha bibi wa watu ili usimchoshe, Mpe tu staili ya chali hivi, unapakaa mafuta kwenye uke wake kidogo, utakavyokuwa unampa tikisika. Hata najua kukatika vizuri uwezo, unaweza ukatikisika hata hivi. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu. Sasa tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba. Leo na kufundisha staili za kulala na bibi kizee. For the first time umekutana na bibi kizee, umempenda sana au mmezimikiana. Inawezekana we kijana umempenda huyo bibi kizee kwa sababu labda muonekano wake bado unavutia licha ya kuwa mzee, au labda pesa, unaona pale labda mume wake amefariki ameacha mali, kwa hiyo unataka kuwa na huyo bibi kizee. Na zungumza bibi kizee hapa anaanzia miaka 50 mpaka 70 huko kwenda mbele, ndio naita mimi kama bibi kizee. Sasa zipo staili nyingi ambazo utazifanya pindi tu ukikutana na huyo bibi kizee, kwa sababu si unajua bibi kizee ameshachoka, amekongoroka, ile nguvu ya ukijana tena kwa kweli huwa haipo, ila labda anafanyia tu tamaa kwa sababu bado homoni fulani zinamsumbua, lakini unakuta hata uwezo wa kukatika huyo bibi kizee hana. Na unakuta mara nyingi bibi kizee hata maumbile yake yamebadilika tofauti na kijana. Kwa hiyo staili utakazompigisha bibi wa watu ili usimchoshe, Mpe tu staili ya chali hivi. Bibi kizee atakaa namna hii, akishakaa namna hii wewe jisevie. Bibi kizee kwanza hawezi kukatika. Ukikuta kidogo ana nguvu nguvu anaweza kuzungusha zungusha hivi, ushukuru. Lakini sasa mara nyingi wanakuwaga wazee, yeye atakachokifanya ni kulia tu, huu mjukuu wangu, huu mjukuu wangu, huu mjukuu wangu, hii ya kijana tamu ya kijana ya, Sasa usibweteke kwa maneno yake, huwa wanakalia tu kulia, hawajishughulishi. Kwanza viuno vilishakauka, vimekuwa vigumu kutokana na umri wao, lakini vile vile bibi kizee hana ufanyaji wake. Usimfanye kama unaenda kumfanya nani mtu ambaye ni kijana, kwa sababu bibi kizee kuchubuka ni uhakika. Ndio maana unakuta hata ukienda hospitali kuna baadhi ya mabibi kizee wameathirika, alafu unakuta wengine wameathirika ukubwani tu, wale unakuta wengine hawajatulia. Hasa ngozi yake ya huku unakuta inajikunja akishazeeka, kunapatikana mkunjo, hakunaga ule unyokaji. Kama unavyoona sura inavyokunjika namna hii, basi unakuta hata huku huwa kunaleta mikunjo fulani. Kwa hiyo kitendo tu cha kuleta ile mikunjo mikunjo huwa inatokea hiyo hali, huyo bibi kizee anakuwa anapofanya mapenzi kunakuwa kuna ile kuchubuka. Mimi nishashuhudiaga, yani mbibi mmoja alikuwa anafanya mapenzi na kijana kabisa. Nakwambia amefanya hasa huyo kijana kujua kwamba hapa anafanya mapenzi na bibi wa watu. Bibi wa watu amechoka, amechakaa. Bibi wa watu alishafanya ujana, nguvu zimepotea, akawa anampeleka mbio mbio. Bibi wa watu alikuwa analia, mjukuu wangu shuka shuka, ameshamganda kwa sababu hisia zimepanda. Nakwambia amemganda. Nakwambia bibi wa watu alivyomaliza hapo, hoi, amezimia kabisa, hoi, amepelekwa hospitali, hali yake ni mbaya, nusu nusu kufa. Kwa hiyo sasa usije ukaua bibi wa watu, ameshajizeekea. Mambo yake mengi alishayafanya, yamepitwa. Utakapofanya kwanza huyo bibi wa watu hakikisha una mafuta mafuta, kwa sababu hata hisia huwa wanapoteza mara nyingine. Unakuta unaweza ukamchezea kwa muda mrefu asipate ule uteute ambao anaupata mwanamke kijana. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unapakaa mafuta kwenye uke wake kidogo. Unaweza ukachukua mafuta yako ambayo laini ukampakaa, alafu na wewe ukajipakaa, alafu ukashiriki naye tendo pole pole. Utatumia hii staili. Hii staili ni kama ya kwanza unaweza kutumia, lakini staili nyingine ambayo unaweza ukaitumia kwa huyo bibi kizee, jitahidi, kwa sababu bibi kizee wa watu ameshachoka. Hatakiwi umwambie eti binuka hivi.
Staili ile ya kubinuka namna hii, abinuke hivi. Akibongoa bibi wa watu unaweza ukamuua jamani. Kwanza maumbile yake tu inabidi ufike mahali umuone huruma. Kwa hiyo utakachokifanya hapa, utafanya hivi. Kakifanya hivi kabibi, utakuja mbele hapa. Utakapa hii staili wanaitaga staili ya kifudifudi. Kwa hiyo utakapa, usijali kama akaja katika, usijali kwa sababu kamesha kuwa na mazingira magumu sana. Wewe hakikisha unapambana ili wewe uweze kufika sehemu ambayo unataka kwenda. Kwa hiyo atakupa hii ya hivi, wewe pambana. Naye bibi kizee kama nguvu bado unazo, mkatie katikie basi huyo mkaka wa watu, umeshamuhitaji. Maana bibi kizee wengi wanaanzaga kumuhitaji huyo mkaka. Mjukuu wangu na mikutamani, sio wanaongeaga kimasiala masiala kama wanawatania wajukuu zao, lakini baada yake mwanaume anasema kwa nini nilaze damu? Huyu bibi mbona anayo? Kuja nimpe, nimpe, nifanye naye, nimpe, nimwangalie jinsi muonekano wake ulivyo, ataweza kuhimili. Kwa hiyo utakapokuwa unampa, tikisika hata, najua kukatika vizuri uwezo, unaweza ukatikisika hata hivi ili umtie vibe. Lakini vile vile we bibi umeshataka kijana, basi jitoe fahamu, angalau lialia kwa hisia basi. Kwa hisia, mjukuu wangu, unafanya vizuri mjukuu wangu, ulijuaje? Unapatia sana mjukuu wangu. Jitahidi basi ufanye kwa mfumo kama huo, ili mradi tu asije akavunjika moyo akaacha kufika. Maana sina imani kama wabibi wao wanafika kileleni, kwa sababu sina hilo imani nalo kabisa kabisa. Sidhani kama wana zile hisia na wao za kufika kabisa, wanakojoa hivi. Sina imani, ila na imani wana enjoy karaha fulani hivi ambako hakana kikomo kanawapata, kale ambako najikuta wasikia mjukuu wangu, kisa yote. Kuna mbibi jamani kule kijijini alilala na mjukuu wake, tena sio mjukuu wa jirani wake kabisa, nakwambia alikuwa analia na kuugulia sana huyo bibi jamani. Watu hadi walikuja kugundua kupitia hilo, bibi wa watu alikuwa na kelele, mjukuu wangu, mjukuu wangu. Si unajua wajukuu waga wanataniwa, mme wangu, mme wangu. Sasa mwingine anachukulia kweli, kumbe anataniwa tu. Sasa alivyolala naye watu wamejaa, kumbe ameanza muda. Hiyo siku alipiga kelele sana, mjukuu wake tu wa miaka kama 20 hivi alipiga kelele kupita kiasi, nakwambia. Ikabidi watu wajae, na baada ya kujaa ndio ikatokea kwamba yule bibi amepata aibu ya hatari, akaonekana bibi wa watu analilia jamani mashine, angali umri umeenda jamani. Kwa hiyo utatumia hizi staili polepole. Staili hizi mbili na hizi zinawafaa sana wabibi, hazitumii nguvu, hazimchubui bibi wa watu, hazimfosi, kazi yake inakuwa nzuri, hafanyi kwa nani zaidi. Kwa hiyo naomba tuishie hapo kwa leo, tuonane tena kipindi kingine, nitaendelea kuzungumza staili tamtam. Jamani, nitafute mitandao ya kijamii kama Love D TZ.